Pokea sifa milele, Roho wa Bwana, pokea sifa milele, unatupenda Roho, pokea sifa milele, unatujali Roho, pokea sifa milele, Roho wa Bwana, pokea sifa milele, Roho wa Bwana, pokea sifa milele, ninakupenda Roho, pokea sifa milele, unatupenda Roho, pokea sifa milele, Roho wa Bwana, pokea sifa milele, Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Acha nikwambie kitu mwana wa Mungu, muda huu ni muda wa Roho Mtakatifu ambaye anataka kufanya kazi katikati yetu. Kwa dakika hizi chache, tega sikio lako kwa makini, maana kuna jambo Mungu anataka atende katikati ya mtu mmoja. Yuko Roho Mtakatifu ambaye yuko kazini muda wote kwa ajili ya maisha yetu. Tega sikio lako, hebu nitege sikio kwa dakika hizi chache, ili kile ambacho amenipa kusema na wewe upate kukipokea sawasawa na mapenzi yako. Liko jambo tu ambalo Mungu anataka kusema kwa dakika hizi chache. Lipo jambo, lipo jambo. Wewe unaandika kichwa cha habari, andika ni kipi kinachokufurahisha katika wokovu wako. Leo tunakuja kwa swali, ni kitu gani kinachokufurahisha katika wokovu wako? Ni jambo lipi ambalo unajivunia nalo katika wokovu wako? Ni kipi ambacho kinakufurahisha kama mtu uliokoka? Mtu uliokoka, wokovu ni ukombozi uliokombolewa na Yesu. Ni jambo gani ambalo linakufurahisha kwenye maisha yako? Uulize jirani yako, ni kitu gani kinachokufurahisha katika wokovu wako? Hebu tikise tikise jirani yako, mwambie vipi, wewe ni kitu gani kinachokufurahisha katika wokovu wako? Tangu ukombolewe na Kristo, ni jambo gani ambalo linakufurahisha? Ni kitu gani kinachokufurahisha? Watu wengi wamejiuliza, wanakosa majibu ya maswali hayo, lakini nataka leo nikuulize na wewe swali, ni jambo gani ambalo linakufurahisha katika wokovu wako? Wokovu wako uliupata kwa neema, ulipewa kwa neema, ulipewa kwa neema isiyostahili, ukakabidhiwa tunu ya wokovu. Je, katika hiyo neema ni jambo gani linalokufurahisha? Hebu nitege masikio leo. Lakini Biblia ina majibu. Biblia yangu ina majibu siku ya leo. Ni kitu gani kinachokufurahisha? Wengine wamefurahishwa na utajiri, wengine wamefurahishwa kwa sababu mapepo yanawatii, wengine wamefurahishwa kwa neno la kiunabii. Lakini je, wewe ni kitu gani ambacho kinasababisha upate furaha? Lakini Biblia ina majibu. Biblia ina majibu yote. Hebu twende tukasome andiko kidogo tu katika kitabu cha Luka 10, utasoma kuanzia 17 hadi mstari wa 20. Kidogo tu tusome tuone, ili tuthibitishe ni kitu gani ambacho kinasababisha leo tujivune, ni kitu gani ambacho kinatufurahisha katika wokovu tuliouendea, ni kitu gani ambacho kinatufurahisha? Je, ni kitu gani? Ni kitu gani? Ni kitu gani kiwe furaha yetu? Faraja ya wokovu wetu ni kitu gani? Luka 10, Luka 10 mstari wa 17 hadi wa 20. Hadi wa 20 hiyo tu.
Soma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema,
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema,
Bwana, hata mapepo wanatutii kwa jina lako.
Bwana, hata mapepo leo yanatutii kwa kupitia jina lako.
Akawaambia, nilimuona shetani akianguka toka mbinguni kama umeme.
Bwana akamwambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge
na nguvu zote za yule mwovu
na nguvu zote za yule mwovu au yule adui,
au yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii,
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii,
bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Haleluya! Nataka nisikie watu wanaosema amen. Acha nikwambie kitu mwana wa Mungu, acha nikupashe habari ambayo Roho Mtakatifu amependa leo kusema na kanisa lake. Wapo watu ambao tangu kwenye uwanja wa wokovu wao hawana furaha, maana wengine walikuwa wanatarajia kwamba baada ya kupata wokovu unapata mseleleko, unapata unafuu wa maisha, unapata mali na fedha. Lakini nataka nikwambie, Yesu anawaambia wale 70 ambao walirudi kwa furaha, wakiwa wanamwambia Yesu, tunarudi leo kwa furaha, maana tume mapepo yanatutii, tukikemea mapepo yanatutii, tukikemea mapepo yanatutii. Yesu akawaambia, nimemwona shetani akidondoka kama umeme kutoka mbinguni, anashuka kama umeme. Nimemwona shetani, lakini anawaambia nimewapa mamlaka yote ya kukanyaga nge na nyoka na vile vitu vyote vya kufisha, hata mkila hamtakufa. Lakini anamalizia kusema, msifurahi kwa vile mapepo yanawatii, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Hata nikwambie kitu, mwana wa Mungu, wala hakuna haja ya kuteseka, wala hakuna haja ya kuumiza kichwa. Jambo ni moja tu, furaha ambayo ni kamilifu katika maisha ya mtu ambaye anajiita mlokole ni kuhakikisha kwamba jina lake limeandikwa mbinguni. Haya mengine ni madoido tu, hizi zingine ni mbwembwe tu, wala magari hatutaenda nayo mbinguni, wala mabasi hatutaenda nayo mbinguni, wala majengo haya hatutaenda nayo mbinguni. Acha nikwambie, faida ya wokovu ni moja tu, maana hilo ndio tumaini la pekee ambalo linasababisha tutapike usiku na mchana. Nataka nikwambie siku ya leo, hakikisha kwamba jina lako limeandikwa mbinguni, maana hiyo ndio furaha ya Kristo. Mtu anayemwabudu Mungu, furaha yake ni moja tu, jina liandikwe mbinguni. Wale 70 walirudi kwa furaha, wakichekelea kwa sababu mapepo yanawatii. Wale 70 walirudi wakiwa na furaha kwa sababu mapepo yanawatii. Wengine wapo kanisani wanazo furaha kwa sababu wamepata mafanikio ya kifedha. Wengine wana furaha kwa sababu wamekuwa na majina makubwa. Wengine wana furaha kwa sababu wameitwa walokole. Akipita mtaani, akisikia watu wanamuita mlokole, mlokole, anapata furaha moyoni mwake, anaona sasa na mimi kumbe ni mlokole. Lakini hiyo haijalishi, jambo ni moja tu, mtu wa Mungu, hakikisha kwamba jina lako limeandikwa mbinguni, maana hiyo ndio furaha yako na ndio furaha ya Mungu wako. Hilo ndio tumaini kuu. Mengine yote yanapita, mengine yote yanapita, kila kitu kinapita. Walikuwepo watu wenye pesa nyingi wamepita, walikuwepo manabii wakubwa wamepita, walikuwepo watu wenye uwezo wamepita. Lakini je, wamepita kwa staili gani? Wamepita pitaje? Kupita kwa kulikuwa kwa namna gani? Leo nataka nikupashe habari, furaha yetu ni moja tu, furaha yetu ni moja tu. Inapaswa tuhakikishe kwamba majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima, maana hiyo ndio furaha yetu, hiyo ndio furaha ya Mungu, hiyo ndio furaha ya kanisa, hiyo ndio furaha yetu. Leo hii watu wakipata mafanikio wanafurahi kweli kweli. Sababu kuna watu wanahubiri kuhusu kufanikiwa tu, lakini kuhusu habari za kwenda mbinguni hawana mpango nazo kabisa. Acha nikwambie, mengine yote yanapita, kila kitu kitapita. Biblia inaniambia mambo yote yanapita, lakini neno litasimama lenyewe.
Neno litajitetea lenyewe, hata kama waje na mafuta, hata kama waje na vitambaa, lakini Biblia inajitosheleza, haitetewi, inajitetea yenyewe. Furaha yako ni moja tu, hakikisha mwana wa Mungu, hizi siku zote unazopoteza, unaacha kazi zako, unakuja kwenye nyumba ya ibada. Hapana, isiwe ni sifa. Sifa yako kuu ni moja tu, hakikisha jina lako je, limeandikwa mbinguni? Je, jina lako wewe limeandikwa mbinguni? Jina langu mimi kweli limeandikwa mbinguni? Unajua yapo mambo mengi tunayopitia katika maisha haya, yapo mapito ya kushangaza, lakini mimi ninachokijua ni moja tu, tumaini la pekee la mtu aliyeokoka ni hilo tu. Tunafanya kazi, hebu piga picha hapa tulipo, wengine tumeshaishi tayari nusu ya uhai. Mwanadamu mwenye nguvu ataishi miaka 70. Sasa piga picha, una miaka mingapi hapo ulipo? Umebaki miaka mingapi ili uzikwe? Miaka mingapi imebaki? Sasa unatengenezaje na Bwana ndani ya hiyo miaka michache iliyobaki? Kama miaka yote toka uzaliwe umeshaishi nusu ya uhai wako, umejiandaandaje? Basi hiyo miaka michache ambayo ilipita nyuma, huenda ulifanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Wewe mwambie shetani, ondoka na mambo yako, lakini hii nusu iliyobaki nataka nihakikishe jina langu linarekodiwa kwenye kitabu cha uzima. Maisha hapa duniani ni ya kupita tu. Sisi hapa duniani ni wapitaji tu. Ndio, tutafute fedha kwa nguvu, tutafute pesa, tutafute maisha, lakini kikubwa zaidi ya vyote lazima tuhakikishe wakati tunatafuta, lakini na majina yetu yameandikwa mbinguni. Majina yetu, kwa majina yetu tuandikwe mbinguni, majina yetu yaandikwe mbinguni. Anayesema kwamba anataka jina lake liandikwe mbinguni, hebu nione mikono mingi namna hii. Hakuna jambo lingine ninaloliona mimi la ziada, hakuna jambo ninaliona la ziada. Walikuwepo marais wamekufa, watu wenye fahari kubwa, lakini hawapo. Sasa je, huu vipi kuhusu majina yao? Yako upande gani? Nikipiga picha hapa tayari nusu ya uhai wangu nimeshamaliza, na hiyo nusu iliyobaki ni kwa neema pia, sijajua kwamba nitaimaliza, lakini je, nikifa kesho inakuwa kuhusu jina lako? Ulokole, uokovu ni nguvu ya Mungu. Cha kujivunia ni kimoja tu, kwamba je, jina lako limeandikwa mbinguni? Je, jina lako limeandikwa mbinguni? Msifurahi kwa kuwa na vitu vingi, msifurahi kwa kuwa na mali nyingi. Hapana, mali ni sehemu tu ndogo ya maisha, part of life ni sehemu ndogo tu ya maisha yako, lakini kikubwa cha kuzingatia ni kimoja tu. Hakikisha katika kutafuta kwako, kutembea kwako, katika kwenda kwako kanisani, kuacha mambo yako yote, muda mwingi unaotumia kuja kanisani, wakati mwingine unaacha marafiki zako nyumbani, unaacha ndugu zako nyumbani, wengine hata wametengwa na ndugu zao kwa sababu ya wokovu. Lakini je, jina limeandikwa au unapigania kitu ambacho hakipo? Sio kama unatumia juhudi, unapiga kama unapiga upepo. Paulo anasema mimi napiga kama napiga kitu unachokiona. Usije ukawa unapiga lakini unakimbiza upepo upepo, maana hiyo siku kila kazi ya mtu itapimwa. Je, jina lako unapatikana? Hebu tafuta muda wa kumuuliza Mungu, tafuta muda wa kukaa chini magotini mwa Mungu ili mwambie Mungu, je, jina langu mimi huko lipo? Je, siku hiyo nikifa, palilia jina lako, palilia jina lako, jina lako ndio wewe mwenyewe. Maisha ya duniani bado ni machache mno, lakini tunachotaka kupambana nacho ni kwenda mbinguni. Biblia inasema hiyo njia inasonga, ni nyembamba mno, njia inayopeleka kwenye uzima ni kanjia kembamba, kanahitaji kusongamana sana, kana misongo mizito, lakini njia endayo upotevuni ni nene, ni pana, ni pana, ni barabara pana linalopeleka upotevuni, lakini hapo kanjia ni kembamba sana. Ndio maana unakuta kanisani siku moja nilikuwa ninamtafakari Mungu, nikasema mbona watu waliokoka ndio wanapata changamoto nyingi, mara magomvi, mara malumbano kanisani, mara watu wanasengenyana, ni kwa sababu zipi? Lakini Roho Mtakatifu akaniambia, mwanangu, hiyo njia ni nyembamba sana, inasonga cha mno. Kwa hiyo ukitaka kupita lazima msuguane, msuguane, Lazima msuguano utokee, kwa sababu ni kazi yake Baba. Lakini hapo hapo kwenye msuguano ndipo kutoboa kuliko hapo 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 unaposuguliwa, unapopata maumivu, ndipo unapolipalilia jina lako. Hakikisha mwana wa Mungu, jina lako siku ya leo linarekodiwa katika kitabu cha uzima. Haijalishi unapitia msongamano wa namna gani, haijalishi ukitembea unakanyagwa. Kuna watu wanakanyaga wenzao kwenye mguu, ukinyanyua mguu unakanyagwa, wenye nguvu wanapita, maana ufalme wa Mungu utatekwa na wale wenye nguvu. Kwa hiyo kama nina nguvu nikikusukuma wewe, usiogope, ng'ang'ana, maana hapo kanjia kamesonga. Ng'ang'ana ili twende mbinguni, ng'ang'ana ili hakikisha kwamba safari yako isiishie hapa duniani. Wokovu unadhibitika siku tukienda mbinguni. Jitahidi sana mteule wa Mungu, wewe ndio mteule wa Mungu. Jitahidi sana kulipambania hilo taji. Kaza msuli, jikaze, songa mbele, usirudi nyuma, wala usikate tamaa, wala usiangalie pembeni. Hakikisha kwamba unamwambia Roho Mtakatifu, naomba msaada wako. Bila Roho Mtakatifu haiwezekani. Mimi siamini mtu aliyeokoka pasipo Roho Mtakatifu, siamini hata kidogo, kwa sababu maandiko yanaweka wazi kwamba wale wenye Roho Mtakatifu ndio wa Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza. Sasa bila Roho inakuwaje? Tumwambie Roho Mtakatifu atusaidie. Haleluya, kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama una uhakika jina lako limeandikwa mbinguni, fanya mikono. Hebu lipiganie jina lako kama watu wanavyopigania kuitafuta dhahabu. Watu wanatafuta dhahabu chini, wanachimba, wanavunja miamba mikali ili kuitafuta dhahabu iliyo safi huko chini ardhini. Hebu lipiganie jina lako mwana wa Mungu. Muda ni mchache tulionao, muda umesonga, dakika zimebaki chache, kumeshakuwa usiku, natakiwa kuamka kutambua ni kitu gani tunafanya wakati huu. Hakikisha akili zako unaziweka sawasawa, usikubali tena kupoteza muda, maana muda ulionao ni mchache, na muda ndio ambao huu shetani anautaka, huu Mungu anautaka, huu watoto wako wanataka ili wale wafae. Kwa hiyo jitahidi kupambana kwa kila hali, mchana na usiku, lakini uhakikishe kwamba jina lako limeandikwa mbinguni.
Amen.
Haleluya. Bwana apewe sifa. Baba, ninakutukuza kwa kuwa wewe ni mwema. Bwana, nimesema kile ambacho umeniambia niseme, nami e Bwana nimekisema. E Mungu wa matendo makuu, ninajua wewe ndiye uliyetuokoa. Wengine tulikuwa watu ambao hatufai, lakini ukatuokoa e Bwana, ukatutoa kwenye ulimwengu ufalme wa giza, lakini ukatuleta ukatuingiza kwenye ufalme wa pendo la mwana wako. E Yesu, tufurahi tu kwa sababu majina yetu yameandikwa mbinguni. Tupe nguvu Roho wa Bwana, usituache wala usitupungukie. Tupe nguvu Roho Mtakatifu, usituache njiani. Wewe uliyeianzisha safari hii, e Bwana, ninaamini kwamba utaitimiliza. Ninakusihi e Bwana, siku ya leo, kila ambaye alienda tofauti jina lake e Bwana, ukalirudishe katika kitabu cha uzima, maana hilo ndio tumaini kuu, ni katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Nami naomba nikiamini, na wote tuseme amen.